Wasanii, kama upo sehemu gari unamiliki ama unaendesha gari, kama inasoma kampuni ujue gari sio lako, usiliendeshe tena, ishia hapo hapo. Nikikutana na wewe nakuzalilisha. Gari isome jina lako, kadi isome jina lako, ndio kikubwa.
Sawa, umezungumza kwamba tu wasanii waache roho mbaya.
Eshi,
Ya
Wewe ni mkongwe sana kwenye career ya muziki na ukiangalia wewe ni mkubwa kuliko Harmonize.
kabisa
Kwa nini usizimalize tofauti zako wewe na Harmo, kusema kwamba mimi ni kaka, wewe ni mdogo wangu, haya yanaendelea kati yangu mimi na wewe tumeyamaliza, umsamehe ukaendelea tu na maisha yako?
kabisa.
na ikitokea amekuja kukuomba msamaha, but kuna nafasi ya kumsamehe Harmonize?
Nashukuru sana. Umesikia swala lake yeye liliingia mpaka familia yangu imeingilia kati, sikupeleka matumizi. Kwa hiyo watoto hapo, maana kwamba hawakwenda hata shule. Wewe unalijua hilo? Ni bora usingeniahidi. Ndio narudi pale pale. Ni bora mtu usimwahidi kabisa, yani kausha. Unapomwambia mtu tarehe fulani mimi nakupa mzigo, afu mzigo kweli ukaja, afu kajichimbia mwenyewe, si vyema kwa kweli. Mimi nijisikia vibaya sana kwa sababu mke wangu kahangaika sana. Katafuta hiyo pesa kwa shida sana mpaka watoto wakaenda shule. Kwa mimi kama mwanaume nijisikia vibaya sana kwa sababu mimi nawalea watoto wangu siku zote, nalipa ada siku zote, napambana wanangu siku zote. Lakini hicho kitu kilinikuta kwa sababu nilibweteka nikijua kwamba mzigo ule si upo na ahadi ni deni. Mzigo unaingia na mimi napewa hela yangu. Sasa mzigo umeingia, umeninyima haki yangu. Haya, mimi naanzaje kukusamehe? Kwa sababu watoto tayari kule sasa ona kama baba sio. Haya, yule mzazi mwenzangu anaonaje? H Baba labda akafanya makusudi. Mimi nilikaa, ndio maana kabla ya kufanya maamuzi nirudi Mwanza kwanza. Mimi nataka niwaambie, sikuwa na nia mbaya. Nirudi Mwanza nikatulia zangu kimya. Kosa ni yeye kumruhusu Mwijaku kuniattack mimi. Narudia sababu wengi wanajua mimi ndo niliyeanza, walianza wao. Na haikutosha, Mwijaku akatengeneza na wimbo. Akatoa na zawadi kwa yule mtu aliyeimba kunitukana mimi. Hebu angalia hiyo. Lakini nyinyi leo mnaona kama H Baba ndio chanzo. Mimi sio chanzo. Mimi nimeona sina pa kujitetea, acha nijitetee sasa. Acha nizungumze. Sababu kama watu wameamua kufanya hivyo, acha na mimi basi sasa tu nifanye, sababu itaonekana mimi ndio mwenye makosa, kumbe wao ndio wana makosa. Wanataka kuficha makosa yao. Si nasubiri hakija kuongea yeye, nitakuja kuongea sasa. Nimesema leo nimeongea ni 8%, bado 92 tazungumza, kwa sababu bado namlindia heshima yake kama mdogo wangu. Lakini itakapofikia hatua akiongea na mimi ndo nitaongea sasa, ndo tamwagika. Tunasubiriana. Yake iongea na mimi ndo nitaongea. Issue yako ya kusameheana, kwa mimi kama H Baba, Taslim plus Cargo washatoa msamaha, Wasafi Bet washatoa msamaha, kwa sababu msamaha ni fedha. Mimi nimelipwa fedha, ndio msamaha. Leo watoto wangu wataenda shule vizuri, nimepata hela. Sasa wewe ukipata na sisi tupate. Chungu, alafu nyinyi hamjajua, mnafanya hizi habari lakini hamnaga uchunguzi. Kuna kitu kinaitwa uchunguzi. Ukimwona mtu anajisifia sana, mfanye uchunguzi wa chini kwa chini, kuna nini kinaendelea. Sio mimi nakusifia tu, mimi na hela, na hela, afu na hala chini. Nini sasa? Haileti maana. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi swala la msamaha ni yeye, nimemwachia yeye, atajijua yeye. Mimi nachojua sasa hivi niko na Wasafi Bet, cha pili nipo na Taslim plus Cargo, nipo na mabosi zangu. Yaani hapa niko na mabosi zangu. Sasa kuna nini tena kingine ndugu zangu?
Sawa. Kwanza hongera toka kuingia kufanya kuwa karibu na Diamond, tunaona ubalozi umeingia Taslim, ni baraka tunasema. Umeingia katika familia kubwa, that's why pia mambo yanafunguka kwa maoni yako, lakini ulivyosema last time kwenye interview.
Yeah.
Sasa Hechi, watu wanajudge wakati unafanya attitude, ile ngoma, wewe ni mkubwa, umepitia experience nyingi sana. Hatuwezi kufanya kazi bila mikataba nowadays, umeelewa? Na hali yote lazima tuandikishiane. Kwa uzoefu uliokuwa nao katika game, why uruhusu kuingiza ujamaa kwenye kazi? Mwisho siku unakuja kulalamika. And then umesema kwamba umeongea
Mimi silalamiki. Ndio maana nimekwambia mimi silalamiki. Mimi sina malalamiko.
why kufanya kazi na mkataba?
Why inakuja kama H Baba mnaye nyinyi, mpelekeni kule. Ila kama H Baba ni mimi ndio nisikilize mimi. Mimi na yeye tuna makubaliano ya mimi na yeye, kulikuwa hakuna mtu. Tulikuwa wenyewe. Ndio maana tukamleta Awilo akalipwa. Wewe unajua mimi niko na asilimia ngapi pale?
Ndio tuambie leo
Sasa ndio maana nikasema hivi, akija kuzungumza na mimi nitazungumza. Yaani maana kwamba hivi kuna vitu ambavyo vipo katikati, siwezi kuvianza mimi kuvizungumza. Atakuja azungumza yeye. Mimi nimekwambia tu nimedhulumiwa.
Kama kuna H Baba mwingine hajadhulumiwa sawa, ila kama H Baba ni mimi, mimi nimedhulumiwa haki yangu. Nimefanya kazi, nimeimba, nimecheza. Na ngoma ni mbili. Kuna ngoma hiyo na kuna ngoma pia ya chama. Sasa kama nimekosa chochote nisiongee. Mimi hata niite tu niambie bana shika buku, inatosha. Nasema nimelipwa. Yale malipo nitagawanya. 500 nitaipeka kwenye familia, 500 nitabaki nayo, mimi nitanunua hata Big G nitatafuna. Nitasema asante nimepata. Sasa nisiongee ukweli. Aya, leo na kesho nimepata tatizo, nimesimama hapa, naomba msaada. Watu watasema nini? H Baba ulifanya ngoma kubwa, nyewe wenyewe mtaanza. Ulifanya ngoma kubwa sana, ilivunja rekodi zote, ulipiga hela sana. Kumbe maskini Mungu sina chochote. Msaada nitaomba tu.
Sawa. Na kuna hii tulipiga interview na ilikuwa ni ya simu, ulisema kwamba mpaka time ambayo unaingia location hakukuwa na nguo ambazo walikuwa wameandaliwa.
Nimevaa nguo ya mcheza show. Yaani amini ule ukubwa wote wa ile kazi. Mimi sikufanyiwa maandalizi yoyote. Sasa fedha natoa wapi?
Kwa maana Harmonize hana pesa.
Umeniuliza swali ndio nakujibu. Mimi nilivaa nguo ya mcheza show anaitwa Zungu. Yuko mle dansa mweupe. Kauliza wale wacheza show, suruali yake nyeupe ndio nimevaa mimi. Yeye kajiandaa, kaisha jishonesha zile nguo zake zote nini za draft draft, nyuma background wamedesign kabisa draft draft. Mimi naenda pale, nimeenda pale na familia yangu. Uweze amini. Muulize Flora atakwambia. Nilikuwa na watoto wangu siku hiyo. Siku ya video niko na watoto wangu. Nafika za jamani nguo, anambia swala nguo bana wewe utajijua mwenyewe. Wimbo mkubwa. Awilo kapewa fedha, ameenda sasa amejiandaa. Mimi hakuna kitu. Asa, usiwe mkweli. Nikavaa suruali ile, uzuri tu na t-shirt nyeupe. Ndio nikakaa pale kwenye attitude. Lakini angalia wao walikuwa wamepiga makoti, wamefanya nini, wamejiandaa. Mimi hakuna kitu. Lengo lote ni kwamba tusifanye maandalizi ya H Baba. Sasa kama haufanyi maandalizi ya H Baba, una maana gani? Ukubwa upo hivyo, ukubwa kuwa mkubwa pia wape na wenzio wawe wakubwa. Sasa mimi kivaa vizuri na wewe ndio sifa kubwa. Kwa hiyo mimi kile sikukipenda. Na uzuri siongei kwa kujificha sababu ule dansa yupo, nilivaa suruali yake na nimemvua, yani hata kucheza pale huwezi amini maskini Mungu. Kwa sababu ile suruali aliyovaa yeye ndio uniform pale. Mimi ndo nikamvua. Sasa niambie, ni haki au ni sawa? Haya, wimbo tena unatoka unafanya vizuri, usinipe chochote kweli? Lile uno lote lile. Yaani najituma pale, H baba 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 tena bure. Tofauti yake ni moja. Mimi huku nimekaribishwa ni mgeni. Kule nilikuwa mgeni, nilikaa kwa muda mrefu. Huku mimi sasa hivi kwanza ndio na mwezi. Na nimemkuta Diamond yuko busy, lakini alivyoingia tu ile juzi tumeonana naye fresh na ameelekea Dodoma fresh. Kwanza nampongeza kwa sababu nimemwona yuko bungeni, wabunge wote wamemshangilia, wamemfurahia kumuona na mama yetu speaker alichokifanya kitu kizuri sana. Mimi nampa hongera sana kwa speaker yetu wa bunge. Ile ni heshima. Anatupa heshima Bongo Flava na anaipa heshima Bongo Flava kwa wasanii wote. Yaani kumkaribisha Diamond ni sawa na sisi tumekaribishwa. Kwa hiyo mimi nasema big up kwa Diamond, ameupiga mwingi, safi kabisa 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 kabisa. Kupiga makofi na wabunge sio mchezo. Jambo kubwa. Anasaidia vijana. Mimi niko single. Niko single. Mama watoto sasa hivi nashukuru alhamdulillah ana mtu wake na waombea dua, ila mimi niko single, tunalea watoto wetu. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Na nampenda, namfurahia kwa sababu ni kati ya wanawake ambao waliamua. Unajua mwanamke anaamua, yani kupenda, yani kuzaa na wewe ni kuamua. Anaweza kaamua mkaishi na sizae na wewe, haja kupenda. Kama ana matatizo lakini kwa uwezo wa Allah Flora amejaliwa tukapata watoto. Sasa nisimheshimu vipi? Leo mimi nikimsema vibaya Flora, nimejisema mimi vibaya kwa sababu tuna watoto. Na watoto wangu mimi sitaki wajue chochote. Yaani hata kama yeye ana maisha yake sitaki wajue chochote. Yaani nataka wajue sisi tuko pamoja kwa sababu bado wale ni watoto. Tuwajenge, tuwawekee misingi bora, wasijue kuna kasoro yoyote mpaka watakapokuwa. Lakini sasa hivi sitaki wajue chochote, ndio anasema mimi nampenda Flora, anamheshimu kwa sababu ananitunzia watoto wangu vizuri, wana afya njema, ni jambo la kumshukuru Mungu. Amenivumilia kwa sababu miaka yote mimi nimepambana mwenyewe. Kwa sababu mimi mwanangu yule mwingine Tanzanite ana miaka 8. Sasa miaka yote napambana mwenyewe. Juzi ndio mistake kwa sababu ya kupewa ahadi fake. Bas ndio kilichotokea, lakini mimi napambana mwenyewe, mimi na wanangu wote napambana nao. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Nimesema alhamdulillah, namshukuru Mungu. Ni mitihani ambayo lazima upitie kama mwanadamu. Mwanadamu mwenzio anapoamua kukufelisha, ajue anafelisha watu wengi kule nyuma. Kwa hiyo hilo ni funzo pia.
Na kwa wengine wajifunze hicho kitu, sio kizuri. Ukiona mtu unampa ahadi, tekeleza. Usifanye kushoto kulia, unamharibia kila kitu chake sana kuliko kitu chochote. Mimi namheshimu sana Flora Mbunge na namheshimu sana. Kama nilimkosea nisamehe, kwa sababu nilikuwa kweli na hali mbaya, kwa sababu siku zote hakuwahi kulalamika. Kwa nini juzi kalalamika? Na mimi kweli niliongea hali yangu kwa Tanzania, nimedhulumiwa. Sasa ndio mjue sasa, mpaka familia imeingilia kati. Na niliwahi kusema ukinidhulumu mimi umedhulumu mpaka familia yangu na watoto wangu. Sema watu wengine wanachukuliaga kama kawaida tu. No, angalia sasa. Hadi mke aenda kulalamika. Sikantia aibu. Lakini leo Taslim plus Cargo wamesababisha mambo yote yameisha na Wasafi Bet tayari. Sasa hayo malalamiko yote yatakwisha. Kwa kuna watu wamekuja kuniwezesha, malalamiko yatakwisha. Nashukuru umelijibu vizuri sana, yani sana kabisa. Ndio ujue sasa nilikuwa nimepigwa changa. Tukiongea mnasema oh, tunaongea tu kwa sababu oh, H Baba unamuonea fulani wivu. Wivu wa nini? Kama mimi tatizo siangeniita tu kama hivi tu kwenye media bana, H Baba shika hela yako hii hapa. Attitude imevunja rekodi ngapi? Sasa nipe hata kidogo. Mimi sitaki hao mengi yote yachukue mwenyewe. Mimi nipe kidogo tu, kinanitosha.
Katika hayo malalamiko unayolalamika kwamba umedhulumiwa, tumeona sasa hivi mziki ni biashara, si ndio? Watu wanasaini.
Biashara.
Katika makubaliano yenu mlisaini au mlikubaliana kwamba mtalipana, au wewe ulifanya tu kirafiki, lakini baada ya kuona hujapata kile ulichokitegemea ndio ukaanza kulalamika?
Mziki hauna kusaini. Mziki una masainisho, sio kusaini. Yaani mziki ni pale ambapo mnapofanya kazi kuna kitu kinaitwa vibe mkiwa studio. Aliyelipwa ni Awilo kwa sababu ni mgeni. Mimi ni Mtanzania mwenzie. Kwanza mimi nimetoka Kongo. Sisi tumemshirikisha Awilo. Ndio maana ule wimbo aliyeshirikishwa ni Awilo aliyetoka Kongo. Awilo kalipwa, ndio maana hawezi kulalamika. Na alisign. Mimi nilikuwa na mdogo wangu kwa heshima. Kuna ahadi ambazo mimi naye tulikuwa tumeahidiana. Ndio maana nasubiri siku akiongea nije niongee. Sijamaliza dini. Yaani hapa ninapoongea kwanza sijamaliza. Yaani nimeongea mpaka sasa hivi nina 8%. Sijazungumza bado. Kwa sababu yale ni maisha yangu mimi ambayo alitakiwa ayaheshimu. Nyinyi wote mnajua mimi kwa silali. Mnajua kabisa. Hakuna mtu ambaye alikuwa ajui mimi ninapopigana ile vita. Kila mtu anajua. Kuna watu walikuwa wampendi, walikuja kumpenda kwa sababu mimi nampigania Harmonize. Na nilikuwa nampenda kama mdogo wangu. Sasa naye angenipenda mimi kama kakake na angenipa heshima yangu. Sasa unapokuja kushusha heshima yangu, Mwijaku ni nani wa kushusha heshima yangu mimi? Mwijaku ni nani wa kwenda kuzungumzia familia yangu mimi? Yaani unamwona mtu katumwa, yani nenda kamshushe H Baba, nenda kaongee moja mitatu. Mimi sikupenda kile kitu. Sasa mimi nilikuwa nimeamua kukaa kimya. Lakini kitendo cha Mwijaku kusema H Baba hakuwa na faida pale. Wote mnajua ipo wazi. Hakuwa na faida pale. Walimchukulia kama watu wa kawaida tu. Mimi ni mtu wa kawaida. Walimchukulia kama mtu ambaye anakaa anasubiri chakula kiive ale. Mimi. Kwa hiyo kuna kauli unapokuwa na watu wazuie wasiende kuongea vitu vya kipumbavu, kwa sababu mimi na heshima na heshima yangu niliweka kwako kwenye heshima, kukulindia heshima yako. Ndio maana kuna watu walikuwa wakupendi wamekukubali. Sawa, wewe ni mkubwa, ila mimi nakuongezea ukubwa wako kwa kukuwekea gadi. Sasa hizo nguvu zote ambazo nilikuwa nimeweka kwake kwa 40% nazihamishia kwa Diamond, naziweka kwa 100%. Simba, Dangote, Platinum. Na hapa mnaongea na H Dangote. Msijisaulishe. Swali. Niulize dadake.
Okay, labda H Baba tunaenda kuongelea ile issue ya Paula kukubali uhusiano wa mama yake mpaka sasa inaonekana ikiwa bado ina ugumu sana kwa upande wako. Unahisi kwa nini? Je, Paula yuko sawa katika kupinga mahusiano ya mama yake na Harmonize ama akiwa kama mtoto anakosea? Maana mpaka juzi tumeona ameshare picha ikionyesha yeye na babake na mamake, ikimaanisha kuwa hakuridhia haya mahusiano ya mamake na Harmonize. Kwa upande wako wewe unatafsirije ama unaonaje?
Kwanza neno mtoto litoe. Kwa sababu sio mtoto tena. Tumuite tu Paula, sio mtoto. Tumuite Paula sababu anajua baya na zuri, anajua sasa hivi. Huwezi kumdanganya kitu chochote Paula. Kwanza nimpongeze Paula pia na alichokifanya yeye kama kwake anahisi ni sahihi, ni sawa. Mimi siwezi kuingilia maamuzi ya mtu kwa sababu mimi sio familia yao pia. Mimi nachojua tunatoka njia moja Na mama yake. Kama mama kaamua, mtoto huna cha kupinga. Maamuzi ya mama, mtoto hawezi kuingilia. Mimi nataka tu niseme tu alichoamua mama, jamani, tumuombee dua. Tumuombee dua, na nimshauri tu mdogo wangu Paula, waache tuzidi kuombea dua, kwa sababu mapenzi hayaingiliwi. Yaani kitu ambacho huwa hakiingiliwi ni mapenzi au mahusiano hayaingiliwi. Mimi niwapongeze wao kwa walichoamua, Mungu awajalie. Mimi nawaombea dua njema kwa sababu hawape maisha marefu, ndio kikubwa. Sina baya mimi kuhusu hilo, sababu mimi sihusiani nayo mama.
Okay, na labda H Baba, unahisi kwa nini Paula hataki kuridhia mahusiano haya mama yake na Harmonize? Unahisi kwa nini mpaka amekuwa pingamizi kwa upande wa mahusiano yake?
Anajua mbele yake kitamkuta nini. Anajua. Sio kwamba ajui. Anajua nini kitakachomkuta. Anajua. Unajua hakuna kitu kizuri kama kulinda heshima yako. Ukishusha heshima yako ni tatizo kubwa sana na kurudisha heshima yako. Mimi nadhani maamuzi ya Kajala ni mazuri kwa sababu Kajala ni mwanadada ambaye anajitambua na anajua nini anachokifanya. Kama kaamua kusamehe yote, mimi nampa pongezi na ni jasiri pia. Sababu mimi sikusamehe. Mimi siwezi kusamehe. Kitendo kile mimi siwezi kusamehe. Yaani mimi na mwanangu Tanzanite utuweke ndani.
Kitendo gani?
Alafu tutoke eti uniambie ho eti samani kwa sababu ya gari. Samani sio gari. Kwanza nataka tu niseme samani sio gari jamani. Samani sio gari. Yaani neno samahani, kusameheana sio gari. Kwa upande wa gari walichemka. Neno samahani kwa itakuwa wakigombana tena anatafuta gari ya juu ya pale tena. Anaomba msamaha tena anampa. Mimi nataka tu sasa tujifunze kitu kimoja. Wakati wanaanza sisi hatukuhusishwa wala hatukuwepo. Walivyogombana ndo tukaja tukayajua haya. Wamerudiana ndo tukaendelea tena kuyajua. Kwa hiyo ninachotaka tu kusema jamani, msamaha sio magari. Kwenye upendo lazima uweke kila kitu, magari unaweka kila kitu unaweka, lakini kwenye msamaha usiweke gari. Kigezo cha gari ndio msamaha. Kwa kweli mimi nimejifunza hili kupitia nchi yangu ya Tanzania, ndio nimeliona. Sijawahi kuliona hilo. Msamaha, kurudiana mpaka gari. Kwa hiyo sisi ambao ni maskini hatuna magari, hatutasamehewa. Maskini wa Mungu, maisha yamebadilika. Kwa kama mimi sina range sisamehewi. Hapana, hapana. Tusiweke hivyo sasa na kubadilisha maisha jamani. Kuna watu wa hali ya chini. Msamaha ni msamaha jamani. Tusiwe kuliona lile la range basi kila mtu ndiye anataka range jamani. Tusameane kwa hilo jamani. Ehe.
Okay, kwa hiyo H Baba, wewe kwa mtazamo wako unahisi Kajala kurudi kwa Harmonize baada ya kutangazwa kwa range mbili kama amejishushia heshima kwa upande wake, si ndio?
Ah, hiyo ni yeye. Hiyo ni yeye. Yeye ni Kajala. Ni mwanamke. Mimi ni H Baba. Mimi nishaomba msamaha wangu kwa Uwoya, sijasamehewa mpaka leo. Kwa sababu sina range. Nishaomba msamaha wote mnajua. Nishaomba sana mama, basi hata nirudie, yalipita si ndwele mamangu, au yashapita basi tusameane tu, hata tu tunasalimiana tu, nimenuniwa. Basi mama, si unajua tulitoka mbali mimi na wewe. Wewe ulikuwa mtoto, mimi nilikuwa mtoto, nimenuniwa. Ah, basi mama, kwa hiyo na mimi nataka nitafute range. Kwa hiyo ni kwamba kwa yeye alichokifanya kwake, mimi nampa big up sana kwa alichokifanya kwake. Wao walichokifanya mimi nawapa hongera. Allah awajalie, awazidishie, waendelee kuwa. Mimi hayo mimi kwangu mimi nakwambia nimeshaomba msamaha sijui mwaka wangapi. Huu mwaka si wa 8 sijui.
Kwa Irene.
Sijasamehewa. Kwa hiyo bana naomba tena. Irene Uwoya. H Baba kabadilika sasa hivi. Kabisa, yani kabadilika kabisa, yani kabadilika kabisa. Kwanza nimekuwa barozi.
Hela zipo.
Na K20 akana shughuli ya kufanya kwa sababu hata ada yenyewe chenchi itabaki. Alafu pili kule Wasafi Bet tena mwaka mzima una hela nyingi sana kwa sababu nalijua hilo. Kwa hiyo naomba basi na mimi si nitafute zawadi gani sababu hela range sina. Alafu range unayo. Mimi labda nikuletee sato mkubwa kutoka Mwanza, mama unisamee. Takutafutia samaki mkubwa sana. Unisamee kwa sababu marange mimi sina. Mimi natokea familia duni mamangu. Sijivungi wala sifanyi chochote. Mimi natokea familia duni, hali yangu bado ni tete, sina cha kusema mimi najitapa kwako mbele yako kwamba ndo nisamee. Mama nisamee, salamu tu inatosha. Usininunie. Unaona hata orange wameshasameana. Kwa hiyo mimi mama ndo hutaki kwa sababu sina orange.
Utaziweza?
Hapo ndo shughuli. Mimi siziwezi sababu sina chochote. Kwa sababu hii milioni 20 hapa tu sasa hivi hapa. Nasogeza siku mbele niwahi kufika Dubai ili nizichukue haraka. Hoja elewa, toka jana nimeshaziingiza kwenye budget. Kwanza zishaisha na hazitoshi. Kwa ni kwamba nikisema bata la mama kule, lakini yuko Dubai. Nimeenda Dubai. Tutakutana Dubai.
H Baba, H Baba awali alikuwa Konde Gang, baada ya hapo akaenda Wasafi.
Yes.
Lengo kubwa la H Baba kuhama hizi timu ni nini? Kwa nini H Baba asingebaki yeye kama yeye afanya kazi zake mwenyewe pasipokuwa na timu?
Mimi napenda kuishi na wadogo zangu maisha yangu yote. Nilikuwa na Alikiba, nimekuwa na kwanza nilikuwa na Diamond. Nikawa na Alikiba, nikawa na Harmonize, nipo na Alikiba ndugu yangu. Pale ndo nimefika mwisho. Pale ndo nimefika mwisho. Yani kwa Diamond ndo nimefika mwisho kwa sababu ni mdogo wangu ambaye nilikuwa namkubali sana na nampenda sana. Kwenye maisha kujikwaa kupo. Na mtu akijikwaa siku zote sio akijikwaa ndo akiamka hawezi akatembea. Unajikwaa, unaamka, unatembea tena. Kwa hiyo mimi nashukuru kwanza kupokelewa kule kwa sababu ndio sehemu ambayo mimi nafsi yangu ilikuwa inaniuma sana. Yaani why nagombana na Simba? Kwa nini nagombana na Simba Dangote Platinum? Ilikuwa inaniuma sana. Mimi H Platinum hapa, H Dangote, nilikuwa naumia sana. Kwa hiyo sasa hivi ninayo furaha kubwa sana. Kabisa. Kabisa. Sio ile ya kinafiki kabisa. Msukuma akikwambia kabisa ujue kabisa. Kuna watu wanakwambia kabisa afu baadaye mnafiki. Kabisa. Ya gete nasema hivi, kwa hiyo mbageke. Tayari.
Nini kimekusukuma na kusema kwamba pale ulipofika sasa hivi ndo mwisho na hutaama tena? Ni nini ambacho umekiona?
Namkubali sana Diamond.
Bali na kumkubali.
Ni mtu sababu kubwa ni kwamba anapenda maisha ya kila mtu ambaye yupo naye karibu afanikiwe. Yaani kuna mtu unaweza kukaa naye afu nyinyi hamjawahi kuchunguza. Ukiona msanii anasema kuna hela, kuna hela, kuna hela, chunguzeni watu wake wa karibu wanaishije. Ndio mjifunze kwanza. Kwa sababu kuna watu mnasema sio kuna nini, sijui watu wamepewa zawadi ya nini. Kachunguzeni basi na watu wanaoishi pale wanaishije. Ndio kitu cha kwanza. Usitake wewe, taka na wale uliona wewe na wao waishi vizuri. Usionyeshe. Mimi naambiaga watu kila siku, kuna watu wanapenda kuongea ongea tu ropo ropo, lakini vitendo vinakuwa havipo. Mimi kikubwa ni kumshukuru Mungu kwanza, nasema alhamdulillah, ni jambo la kumshukuru Mungu. Pia nawashukuru kabisa Taslim Plus Cargo kwa sababu wao ndio wamesababisha H Baba sasa ameenda kuheshimika. Watu wengi walikuwa wanasema kuna nini, kuna nini? Nimwambia natapika nyongo. Yaani yoyote aliyejijua kwamba alikuwa ananizungumzia vibaya, shughuli ndio ishakuisha sasa. Alafu si Taslim wamemuona tu H Baba basi, walikaa kama timu wakaangalia tumchukue nani. Kwa hiyo kama ndugu yako yule ambaye umemtaja hapa, waliona hana sifa za kuwa barozi. Kwa sababu kuna muda hata hajulikani kwanza yuko wapi. Yaani kwanza cha kwanza lazima watu wajue yuko wapi. Mimi niko Wasafi. Mimi niko na Diamond Platnumz, Simba, Dangote, Chibude. Sasa kuna nini tena? Bana, ngoja nikabidhiwe mzigo wangu.
Kama mnavyoiona, mnaweza kusogeza kamera zenu karibu kabisa.
Hilo ndo jina langu sasa.
Namkabidhi cheki ya milioni 20 T-shilling, lakini ataipokea in dirham. Ni dirham 31,750. Ukijaribu kuichange kwa T-shilling ni 600, ni 635 ukitaka kurudisha kwenye T-shilling ambao unapata ni milioni 20. Na ubalozi utakuwa ndani ya mwaka mmoja.
Kabisa inshallah. Tunashukuru.
Kuna swali?
Mimi nina swali kwa Heche.
H Baba, una swali?
Kwanza hongera kuweza kuwa brand ambassador, lakini before ulivyokuwepo Konde Gang tulikuwa tuoni ukiingia
Baba, brand imezidi.
Mambo hayapo.
ubalozi kama hivi, lakini tokea umeenda Wasafi tumeona umepata ubalozi wa Wasafi Betting, lakini pia leo umepata ubalozi na wa Taslim.
Hayapo.
Ina maana ulipokuwa Konde Gang, Harmonize alikuwa anakubana kwa namna moja ama nyingine kupata deal, na huko Wasafi Diamond anakusupport kwa namna moja ama nyingine kupata deal. Maana tumemsikia Baba Levo anasema kila deal anapata ni support ya Diamond. Kwa hiyo.